Wananchi wamekuwa wakifurahia sana mapinduzi pamoja na uhuru ambao tuko nao kwa ajili ya kudumisha amani na kufanya shughuli za kimaendeleo. Kwa hiyo wito wangu kama wananchi, tuendelee kuwaunga mkono viongozi wetu hawa kwa kuweza kuwabakisha madarakani na kuwapigia kura ifikapo uchaguzi mkuu wa 2025. Tukizungumzia Zanzibar ni muunganiko wa visiwa viwili, Unguja na Pemba. Kwa hiyo wananchi wa Pemba na Unguja wote wananchi wa aina moja. Kwa hiyo tumefurahi sana mara hii kwa tayari Rais wa Zanzibar ameamua kwa maana watu wa Pemba vile vile na wao wapate fursa ya kuona heka heka za mapinduzi, shamra shamra, miradi mingi inavyofunguliwa. Lakini pia hii ni miongoni mwa ajenda kubwa sana za kuifungua Pemba kiuchumi. Kama tunavyoona mara hii Pemba kufanyika sherehe za mapinduzi, ligi ya Zanzibar Mapinduzi mara hii ifanyika kule. Mataifa mengi yamekwenda kule, Burkina Faso, imekwenda Kenya na wenzetu Tanzania bara pamoja na Zanzibar. Kwa hiyo kule pia imekuwa ni fursa kwa watalii kuweza kuona Zanzibar, kuiona Pemba jinsi ilivyo, bichi nzuri, fukwe na maendeleo ambayo Dr. Mwinyi anafanya kupitia sehemu kule za kisiwa cha Pemba. Kwa hiyo tumefurahi sana Dr. Mwinyi mara hii kupeleka shughuli kule Pemba kwa sababu ameonyesha kwamba tayari ana balance.
Tumekuja hapa kwa lengo la kufanya usafi na kushajihisha jamii, kuishajihisha jamii kuhusiana na suala la kufanya usafi wa mazingira, kwani hii sehemu tuliyokuja tumeona ni sehemu nyeti ambao kuwa watu wengi wana interaction za kupita hapa na pana mizunguko mingi tu. Kwa mfano watu mbalimbali wakituona tunafanya shughuli ya usafi hapa, watachukua, yani watapata funzo la kusema na sisi, au watapata funzo na ile motivation ya kusema sisi na mimi katika jamii yangu nitaenda kudumisha usafi wa mazingira.
Swala ambalo limetuhamasisha kufanya usafi, kwanza kuadhimisha miaka 61 ya mapinduzi ya Zanzibar, tukishirikiana na maskani yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo na sisi kama wanajamii naona na ambao tunaizunguka katika maskani, kwa hiyo tukaona tushirikiane katika kutunza mazingira katika maeneo yetu. Tunashukuru kwamba sisi kama bodaboda hatukupata nafasi ya kwenda Pemba, lakini tukaona kwamba na sisi tuna haki, tuna kila sababu ya kumuunga mkono rais wetu, tuna kila sababu ya kuiunga mkono serikali yetu, na pia tunaadhimisha miaka 61 ya mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hiyo tukaona kwamba tufanye usafi ili na sisi tuweke mazingira safi katika maeneo yetu.
Neema ziendelee.